Mratibu wa SATA mkoa wa Mbeya, Amos Zakaria, ambaye pia ni daktari bingwa wa dawa za usingizi kutoka hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, anaeleza faida za nusu kaputi. Kauli yake anaitoa katika mahojiano na AzamNews wakati wa mafunzo kwa wataalamu 35 wa dawa za usingizi kutoka vituo vya afya na hospitali kwenye mikoa yote ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Dawa ya nusu kaputi kwa mama wajawazito ni salama na kuna faida kwa mama na kwa mtoto pia, kwa sababu kwa mama mwenyewe baada ya kumfanyia upasuaji anaamka anamuona mtoto wake. Kwa hiyo tunasema ile contact baina ya mama na mtoto ni haraka sana. Hata hivyo vile vile mama ataweza kumnyonyesha kwa haraka zaidi mtoto kuliko ile umemlaza na chukua nusu saa baadaye mpaka amke vizuri.
Lakini pia Dr. Zakaria amefafanua kuhusiana na maumivu ya mgongo na kichwa ambayo wajawazito hupata baada ya kujifungua.
Kwa sababu tunakwenda kwenye uti wa mgongo ili tupate yale maji maji. Yakija yale maji maji tunaweka ile dawa yetu. Sasa ukitumia sindano kubwa unasababisha kishimo kikubwa. Kwa hiyo kile kishimo kinaendelea kusababisha yale maji maji yaendelee kuvuja. Hasa hiyo ndio inasababisha maumivu makali na kichwa kuuma.
Naima Yusufu ni daktari bingwa wa dawa za usingizi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo. Anaeleza lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wataalamu hao ili kupunguza vifo vya wajawazito wakati wa upasuaji, na maelezo yake yakaungwa mkono na baadhi ya washiriki.
Hatufiki hapo hapo, tunaendelea kuwaelimisha ikitokea matatizo yoyote kwenye hiyo dawa ya usingizi, jinsi ya kutatua, na pia pamoja na kumsaidia mama mjamzito, tunawafundisha pia jinsi ya kuangalia watoto ambaye wanazaliwa wakiwa wamechelewa kulia.
Lakini kwenye usingizi kuna mambo ambayo matatu: unatakiwa umanage pain, mgonjwa relax, na pia umuondolee asipate maumivu.
Kwa mfano changamoto ni kuto kufuata zile procedure technique na kufanya zaidi katika mazoea ambayo wakati fulani yanakuwa hayatuko sahihi.
SATA inaendesha mafunzo haya ya elekezi ya utoaji dawa salama kwa kushirikiana na Chama cha Madaktari Bingwa wa Dawa za Usingizi Ulimwenguni WFSA wakati wa upasuaji kwa wajawazito ili kupunguza idadi ya vifo. Kakuru Msimu, AzamNews, Mbeya.